Ni michuano ya FA mkoa wa Singida imeweza kutamatika siku hii ya leo, lakini Chamber Talkshow ikasema hapana, ikamtafuta afisa habari wa Sirefa mkoa wa Singida Abduli Bandola, na hapa ndipo ameweza kuzungumza. Je, wameanzaje na hiki ambacho kinachoendelea leo kimeweza kutamatika? Bandola, hebu tuambie tangu tulipotoka na mpaka kufikia hii leo, nini unaambia wana Singida?
Na ya kwanza kimsingi nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha sisi kama wanamichezo, lakini pia wewe ambaye unatuwezesha sasa hivi sisi kuutoa ujumbe huu kwenda kuhabarisha umma kupitia Chemba. Kimsingi Mwenyezi Mungu tunamuomba wajalie afya njema wadau na viongozi mbalimbali ambao wanatuwezesha sisi kufika hapa tulipo leo, lakini pia kutuwezesha kuendelea kutoa habari na kuhabarisha umma kupitia vituo mbalimbali. Na mwisho wa siku leo tumehitimisha kwa ngazi ya mkoa fainali ya kombe la shirikisho kwa ngazi ya mkoa. Ni wapi tulianza na kwa nini tumeishia leo? Tulianzia ngazi ya wilaya, kwamba wilaya tulicheza mashindano ya ngazi ya wilaya ya kombe la shirikisho, na mwisho wa siku tukampata bingwa wa wilaya mkoa mzima, na mwisho wa siku tukaenda kucheza wilaya kwa wilaya ili tumpate bingwa ambaye ataenda kucheza bingwa mkoa na hatimaye atuwakilishe kule kwenye mashindano ya mabingwa wa kanda, lakini pia akipangiwa ratiba kucheza na timu za daraja la pili, hatimaye afike daraja la kwanza na mwisho wa siku acheze na timu za ligi kuu ili kuenda sasa kuwa fainali kwenye kombe la shirikisho. Kimsingi tunasema bingwa amepatikana. Umeona wamecheza Kilimo na timu kutoka wilayani Manyoni katika halmashauri ya Itigi Small Boys. Umeona ni wilaya mbili kutoka Mkalama na mwisho wa siku kutoka wilaya ya Manyoni halmashauri ya Itigi, lakini pia tumechezesha mashindano wilaya zote. Manispaa timu zilicheza, akapatikana bingwa manispaa akatolewa na Manyoni, lakini pia alipatikana bingwa wa wilaya ya Iramba akatolewa na bingwa Mkalama. Leo unawaona wanakutana halmashauri ya Itigi wilaya ya Manyoni na kutoka wilaya ya Mkalama. Tunaona namna gani ambavyo sisi kama chama cha mpira wa miguu tunataka football ichezwe kwenye ngazi zote. Kwa hiyo wamecheza wilayani huko, wamekuja na wamecheza leo mkoani kwenye dimba ambalo lishachukua tuzo bora kwenye ligi kuu soka Tanzania bara mara mbili, namaanisha Liti Stadium zamani na Mvua. Unaona fainali ambayo ilikuwa imejaa ufundi, lakini pia tunatoa wito kwa wadau huko zinakotoka timu ni sehemu zao sahihi za kuzipa support, za kuona namna gani wanaweza kufanya mpira ikawa ajira kama namna ambavyo serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano ya Tanzania inayoongozwa na Daktari Samia Suluhu Hassan kwamba michezo ni ajira. Kwa hiyo wakizisapoti timu kule, wakiwasapoti wachezaji tutapata timu bora ambayo itaenda kushindana na kuturejeshea heshima yetu wana Singida, na mwisho wa siku tuseme bingwa amepatikana leo. Tunaamini atakuwa mwakilishi bora na mzuri kwenye mashindano yanayoendelea. Hivi karibuni tutakuwa na mashindano ya ligi ya mkoa. Kwa hiyo tunaona kabisa timu zetu kutoka wilayani zinazidi kuimarika, kwa maana kwamba tumekuwa na back to back mashindano. Tuna mashindano ya under 17, tumetoka huko tumecheza ligi za wilaya, tumecheza ligi ya shirikisho, tunaenda kucheza ligi ya mkoa. Kwa hiyo tunasema tuwaombe wadau na tuwasisitize huko watokako liwe jukumu lao kuzisapoti timu zetu.
Asante. Endelea kutazama Chamber Talkshow YouTube channel zetu pamoja na mitandao yetu ya kijamii inaenda kwa jina la Chamber Talkshow.